Kuna habari imekera Wakenya sana jana, ambayo tuliona vijana fulani wakikanyaga bendera ya Kenya. Unajua tumechukulia freedoms yetu kwa mzaha. Tumesahau kwamba tuko na National Flag Emblems and Names Act. National Flag Emblems and Names Act ambayo inasema kwamba haikubaliki mtu yoyote kudisrespect bendera yetu hata kwa matamshi. Na kama taifa hatuwezi kubali kwamba watu watumie ile uhuru ambayo tulipigania kuharibu bendera ya taifa la Kenya. Na Mheshimiwa IG, tafadhali, Wakenya wanataka sisi kama idara ya usalama tuchukue hatua ya kisheria kuhakikisha wale ambao wanahusika wamechukuliwa hatua ya kisheria. Tuliongea na wewe jana kuhusu hiyo, na wakati utakuja kusalimia hao wananchi, ningependa upatie hakikisho, na ningependa kuwapatia nyinyi hakikisho, hatutakubali mtu yoyote, iwe Mkenya ama mgeni, kucheza na uhuru wetu na our symbols of national unity, including our national flag. So, Bwana IG, take the necessary legal action. Let the law take its course. As a Minister of Interior, we must show the world that we take our national flag seriously. Ukweli ama si kweli? Mngetaka watoto wetu wachezee bendera yetu? Ati wanakanyaka, ama mnataka wageni wachezee bendera yetu? Ati wanakanyaka na kuchoma na kuchezea? That is a flag that was won by sweat and blood, and we will not allow anybody to discredit it. We must ensure that this country is living on the right side of the law and our children grow in a nation that patriotism as one value of our constitution is observed, and visitors whom we host in our country must also know that they have a responsibility to respect our constitution. Being in Kenya is a privilege. And when you play around with our national instruments of national unity, you lose the privilege to live in our country. And so, Bwana IG, take the necessary action, and we must restore the confidence of the people of Kenya on our ability to deal with errant persons who are going to play with our national anthem, national flag, and also national anthem.